Mipango mingi, mipango mingi, sawa, mipango mingi, na hata hivyo vile vile wamejituma, wamebehave, sawa, kuchukua nini hichi kikombe, kwa sababu ukiangalia Azam na Simba hawakupeleka vikosi vilivyokuwa kamili, lakini wenzetu wameenda na kikosi kamili. Kwa hiyo ina maana walikuwa na plani kabisa kwamba ile kombe lazima tukafanya nini, tukalichukue, na ndio maana umeona wachezaji wote, timu nzima ya Yanga leo ilikuwepo pale uwanjani na pambana na Azam ambayo ina wachezaji takriban watano mpaka sita. Umeelewa bwana? Wa kikosi cha kwanza waliokwenda AFCON wamerudi bado wako mapumzikoni. Kwa hiyo Yanga walibehave kwa sababu wao wamepeleka full team. Tofauti na Simba, tofauti na nani? Na Azam.
Miongoni mwa matukio muhimu katika fainali hii ni kiwango cha Aishi Manula. Wengi wao walihisi kama muda wake umepita. Ni urejeo wake tutegemee makubwa.
Mimi nilishawahi kusema, sawa, kilichomgharimu Manula ni ile mechi ya dabi, kwa sababu dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin na inaweza ikakuweka kwenye constructive margin. Kwa hiyo dabi imemweka Manula kwenye destructive margin. Lakini kwa Tanzania hii hakuna golikipa ambaye anaweza akamfikia Aishi Manula. Yaani kwa magolikipa hapa ndani hapa, yaani hakuna. Bado Aishi Manula bado ni Tanzania 1. Na hata ile mechi ya juzi kati kama tungekuwa naye nadhani angetusaidia vikali sana. Kwa Aishi Manula kiwango chake bado mimi nakiona kiko pale pale, isipokuwa kwenye uwezo tu wa penati naona kidogo kama amefanya nini, kama amepungua. Lakini kiuhalisia Aishi Manula bado kiwango chake bado kiko juu, bado yuko vizuri, isipokuwa aina ya uongozi tuliokuwa nao Simba Sports Club ndio ulompoteza, tulopoteza kipaji cha nani, cha Aishi Manula mpaka leo hii.
Bibi, yani uongozi wa Simba ndio kama umepoteza uwezo wa Manula.
Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza Manula. Kwani ni mechi ipi? Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza nini? Manula. Haiwezekani mchezaji ana miezi 8 yuko bench, anatoka injury alafu unaenda unampa mechi kubwa kama ile. Umeelewa? Kwa hiyo ni uongozi wa Manula pamoja na benchi la ufundi ndio lilosababisha Manula mpaka leo afanye nini? Apotee, kwa sababu dabi imemweka katika nini? Destructive margin. Mpaka leo hii watu wa Simba bado hatumuelewi Aishi Manula pamoja na ubora wake. Lakini Aishi Manula bado ni golikipa bora. Hata pale Azam mimi nadhani Ibenge itafikia mahara atamrudisha langoni kama alivyoanza hivi katika Mapinduzi, ingawa Foba alikuwa AFCON, lakini siku atakayoaminiwa Aishi Manula, mimi nina uhakika kabisa national team tayari tunarudisha golikipa wetu. Aishi Manula ni golikipa, sio golikipa wa masiara masiara.